Okay, na ni ngoma sio ya kwanza nyinyi kuitwa. Unahisi nyinyi kwa nini mkitoa ngoma mnaitwa, au labda mnapotoa ngoma ni nani ambaye mnahisi ni sahihi kumsikilizisha ambaye akipitisha hata BASATA inaweza ikawa haina tatizo?
Mimi huwezi amini nimeliacha kwa wasanii. Kwa mimi kama Roma. Nimekuambia hata mfumo wa barua wenyewe umekuja juu imeandikwa Ibrahim Musa kwenye mabano Roma. Yani hiyo na naona yani inaonekana kama Roma. Sasa paka mimi nagombana sana na Stamina. Kwa sababu tukifanya show kwenye hela tunagawana vizuri, lakini kwenye matatizo yani inakuwa Roma, yani inaniua, yani mimi inanivunja sana nguvu kiukweli. Lakini ni swali ambalo mimi nawaachia mashabiki tu sasa waone, kwa sababu kwa mfano sitaki kujua tunaitiwa nini, lakini mimi paka nimesikiza nyimbo ya Parapanda, yani ni nyimbo ambayo ukisema unaiua unaikataa, sijui unataka utengeneze taifa la namna gani, sijui unataka utengeneze generation ya namna gani, sijui unataka utengeneze art ya namna gani. Naona kabisa unaenda kuwa art, creativity iliyotumika mle. Angalia tu majority wote wana ni nyimbo ambayo imeenda kwenye forum kibao, umeelewa vizuri eh. Kuna magrupu ya wakali kwanza, nikisema wakali kwanza ni wale watu wa ngazi za juu kabisa kitaifa, niga wanaongea positive kuhusiana na nyimbo, wanasifia wazo, creativity, mtu hajawahi kuwaza kitu kama hicho, umeelewa vizuri. Au mitaani huko ukipita ni ngoma ambayo inakuwa inapendwa na imekubalika. Kwa hiyo tunapoua hicho kitu, naona kabisa tunaua creativity, tunaua ile art kabisa. Kwa mfano, ukiangalia media house, nyimbo zinazocheza, majority ya zile nyimbo ukizisikiliza, labda nyimbo za mapenzi, labda ndo tunataka tuwakuze wasanii wa namna hiyo. Swali kama wewe kiongozi, kama wewe ni mzazi mlezi wa sanaa ndo BASATA, inabidi labda ujiulize generation ambayo kila ikifungua redio asubuhi inasikia hicho kitu, mchana same shit, usiku same shit. Tunatengeneza kizazi cha namna gani? Kina Ivani wa miaka 5 10 mbele wakija kusikia nyimbo za, natamani nizitaje, lakini nitakuwa kama nawataka wasanii wanaoimba muziki ambao ni kitu si kawaida kwa sababu ni entertainment. Lakini at least hao wengine wakina Roma lazima wawepo kushape taifa, kushape jamii, kushape kila kitu. Yani lazima sisi tuwepo ili tuiambukize hiyo generation kwamba ijue kuna kitu cha namna hii, at least miaka 10 baadaye tuje tupate at least taifa ama jamii ambayo inakuwa ina muono tofauti kuliko sasa hivi unaambia labda Roma kila nyimbo unaotoa unapata matatizo kama haya. Wewe mwenyewe umeongea vizuri kwamba ulikuwa kule nyimbo kwenye political issues ukapata matatizo, ukaja kwenye Kibamiwise tatizo, Roma karudi na Parapanda. Yani mcheki, vaa viatu vyangu, vaa socks zangu, kwamba Roma kila unapojaribu kukaa chini unakaa kimya mwaka miezi 8 6, Stamina njoo mdogo wangu tufanye sana hii hapa. Lakini unashangaa kuna vitu kama hivyo. Stamina juzi akanipa wazo tuimbe tu nyimbo, labda tutoe nyimbo tuimbe Tanzania nakupenda, una milima na mabonde, milima ni mizuri, viongozi wetu wako safi, hakuna ufisadi, tuna hela sisi matajiri. Yani tuimbe labda vitu kama hivyo, pengine vikinata na beat labda watu wanaweza wakapenda, lakini kiukweli tunaua art, na 5 years 10 years to come tunaweza tukadondoka sehemu alafu tukajiuliza tulidondokea wapi, kumbe tuliweza kupublish na kupush vitu ambavyo havina mashiko kwenye jamii au kwenye sanaa.
Okay, tumalizie na ile kwa Stamina. Ameonekana kama Roma kama gundu hivi kwenye kundi, yani yeye ndo matatizo sana. Ikitokea hii wimbo kama una matatizo mnatakiwa either ufungwe au ufanyie marekebisho. Unaweza ukahisi ufanye mwenyewe ili upush umwache Roma sasa akae pembeni, huenda wewe una matatizo.
No. Roma hana matatizo. Matatizo hapo kwa wanaomwataka Roma. Hana tatizo kwa sababu Kibamia ni nyimbo yani kwa mfano anaanza na narudia huko. Kwa mfano kama Kibamia ilikuwa ni nyimbo ya ROSTAM. Sio nyimbo ya Roma wala sio nyimbo ya Stamina.
Lakini Roma ndo anaonekana sana.
Umeona hapo eh? Tukija kwenye hii Parapanda ni nyimbo ya nani? Ya ROSTAM. Lakini anayekuwa attacked ni mtu mmoja. Hii inaleta sintofahamu nyingi sana. Yaani ukiweka unaweka question marks nyingi sana. Kuna sintofahamu nyingi sana ambao mimi kwangu hainiharibiki kitu. Sasa zaidi tu nachoona tu kwa nini anatumika mtu mmoja. Issue ya ROSTAM wa attack ROSTAM kwamba Roma na Stamina mmefanya A B C D. Lakini isije kuwa Roma njoo ila usimsahau. Unajua ngome ukisema Roma njoo ila usimsahau Stamina. Yaani hapo
Kama ikitokea umesaulika sio vibaya.
yani ukitokea umesaulika kwamba sio vibaya. Si unanielewa eh? Kwa hiyo yani mimi sioni kama hiyo ni sawa, lakini all in all so wala gundu. Nadhani pia kitu kingine ambacho inabidi kiwe considered, labda si tuna nguvu pia. Kwa nini watu wengine hawaitwi? Kwa mfano sheria imewekwa tarehe 1 mwezi wa kwanza tarehe 1 mwezi wa 7 Sheria zimekuwa fixed kidogo eh. Tangu tarehe 1 mwezi wa 7 tupige simu hapa kwa wasanii. Madi katoa nyimbo mpya. Nani mwingine katoa mpya? Dogo Janja katoa nyimbo mpya. Yankila katoa nyimbo mpya. Billnass katoa nyimbo mpya. Ni wengi sana. Tupige simu mmoja mmoja. Tuulizie nani kapeleka nyimbo yake ikahakikiwe au sijui vipi vipi nani.
Lakini Roma.
Lakini ikishakuja swala sijui la Roma, sijui ROSTAM, sijui nini mezani.
Unajua kuna vitu, kuna sintofahamu nyingi ambazo mtu unaweza ukajiuliza afu zikaleta matatizo. Lakini sisi hatutaki kuweka hivyo. Sisi tunakiheshimu chombo kama ni walezi. Ukishakuwa mlezi maana yake inabidi unafanyaje? Ulee. Sawa eh? Kwa kama unaona kuna sehemu hapa pako hivi na hivi, ni rahisi kuweka hivi na hivi, lakini sio kucancel. Sio ni kama ni ehe.
Bana mtazamaji, hao ni Rostam na wamezungumza tu kwa sababu wameshaitwa, na hii tumegumiana nayo tukasema hebu tucheki nao vipi, ni kweli wameitwa, imekuwaje, wamethibitisha wameitwa. Ngoja tusubiri tuone nini wameitiwa, itakuwa ni kufungiwa nyimbo, itakuwa ni nini? Tumesikia kiupana na wenyewe wamezungumza kwa nafasi yao. Bana, hapa ni Ayo TV, endelea kutufuatilia, uendelee kuwa kati ya wale milioni 1 ambao wamesha subscribe tayari, alafu utakuwa umetisha sana. Mimi nazungumza video Edwin TZD nyuma kamera, salute sana.